Mzigo mzito kwenye nafsi yako. Kuna mtu umembeba, kila unapotembea yuko rohoni, yaani unamtafakari yeye badala ya kumtafakari Mungu.
Amen.
Kwa hiyo umembeba mgongoni, huyo mtu hashuki. Kila unapotembea unaenda ibadani, lakini mawazo yako kwake, unamtafakari, maana kuna jambo alifanya kwako likaumiza nafsi yako, likaumiza moyo wako, likasababisha uwe na utengano naye, likasababisha usiwe karibu na yeye. Kwa hiyo umembeba, amekuwa ni mzigo kwenye nafsi yako. Badala ya kumtafakari Mungu, unamtafakari yeye. Kwa hiyo leo tunaenda kumtua huyo uliyembeba. Kama kuna mtu umembeba, ni siku ya kumtua. Ni siku ya kufanyeje? Ya kumtua. Ni siku ya kumtua. Basi tutasoma kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 6, tutaanzia ule mstari wa 14. Mathayo 6, Mathayo 6, 14, Mathayo 6 na ule mstari wa 14 hadi 15.
Mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Amina.
Amen.
Biblia inatuambia ya kwamba kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni agizo la Mungu kwamba tunatakiwa kuwasamehe watu makosa yao. Haijalishi alikukosea, alikukosea kwa kiasi gani, alikuumiza kwa kiasi gani, mpaka nafsi yako ikagafilika, ikamkatia tamaa kwamba sasa huyu kwa hili alilolifanya siwezi kabisa kumsamehe, siwezi. Yaani hata apige magoti ukasema siwezi kumsamehe, hata haje kwa namna gani ukasema siwezi kumsamehe. Biblia inasema mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo msamaha ni kitu ambacho ni msingi katika maisha ya mwanadamu.
Amen.
Pasipo kuwasamehe watu hatuwezi kusamehewa. Kwa hiyo tunasamehewa pale tunapowasamehe watu wengine. Kwa hiyo watu tuliookoka lazima tuwe na roho ya msamaha kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na msamaha. Wewe kumbuka, fikiria, tulimkosea Mungu kwa kiasi kikubwa mno, tukasababisha yeye kuangikwa msalabani, tukasababisha damu yake kuchuruzika msalabani. Ukisoma Biblia inasema tukamtemea mate, akavishwa taji ya miiba, akagongomelewa misumari. Lakini wakati ule akasema, wakati Yesu anaenda kukata roho, anatamka neno moja linalohusu habari ya msamaha, akisema ya kwamba Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Mimi sielewi umeumizwa kiasi gani. Umizo lako je, ni sawa na umizo alilolipata Bwana Yesu? Mtu ambaye hakuwa na hatia, lakini alitamka akasema, wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Kwa hiyo yeye hakuwa na hatia yoyote, alikuwa ni mtakatifu. Kwanza alikuwa ni Mungu. Biblia